Wewe ukabona. Wewe sina uko wendi uko na ndi. Uko wendi uko. Uko wendi uko.
Baba.
Uko wendi uko nenda uko ndi. Vipi wewe?
Kama kawa.
Baba mwili umetakata.
Hela.
Mwili umekubali.
Hela.
Baba naona shavu lile.
Safi.
Shingo ndo tuseme.
Hatari.
Niachie mandugu yangu Mungu wangu. Ila mimi nimekonda ndi. Sasa mwanangu hapa ni hai hai. Nikasema mwanangu, nimekuja hapo kati hapo kuna kari tunapocheza ka draft pale.
Sawa.
Kijiweni.
Kwenye mti wa mwembe?
Hapo nimekuta ameua mtu bado ndi.
Sema
Kajikoroga sikai basi nini kai basi nini. Kuna ya.
mtaa wetu huu nao una matukio kibao kila siku mwanangu yanaendelea.
Hapa sio kushinda.
Na sio pa kushinda tena.
Defender.
Muda wote linaingia.
Siku isa para para. Au tubakuboke nungu kwa sasa tubuke nungwe.
Ndani. Ndani. Hamna kusubiri.
Hapa tuna ndugu kaka. Sasa nini tuachane nayo maana nina njaa sasa hizo ndi. Sababu nimetoka huku mwanangu wake. Tangu jana asubuhi nilivyogonga asubuhi ile. Asubuhi nilivyopiga ile miogo kwa Masaidi pale. Sijapiga chochote kile. Sasa ndi fanya hivi. Naka kama kadude kangu ako ndi aka. Sasa nikapush aka.
Sasa Mwasopo, acha nikae nifikirie namna ya kukusaidia. Si umenielewa? Hii si simu.
Nauza.
Acha nikae nifikirie namna ya kukusaidia.
Wewe una katigo pesa umefungua kule ndi na wewe.
Sawa. Acha nikae nifikirie namna ya kukusaidia kuuza simu. Uelewi nini kaka?
Unisaidie tena wewe.
Si unataka hela?
Shida yangu wewe na wewe.
Na simu si unataka iuze?
Si ndio nataka ndio maana nimkuletea mwanangu.
Sawa. Acha nikae nifikirie namna ya kukusaidia.
Wewe.
Kaka elewa, acha nikae tafakari namna ya kukusaidia.
Tabia ya ulizi wewe. Kakata bei ulizi. Ne, vyafu 3,000 tu anakata. Sio kwangu.
Ondi!
Ndi chablao awe.
Hatari!
DJ D D D DJ D D D D D.
Waue, malizia waue. Sema baba.
Ondi. Hapa
Kama unakuja, kama unatoka unakuja ni yule yule Mwasopo.
bwana nina kipengele ndi hapa nimetoka kwako hoi hoi.
Ndani ya nyumba. Kipengele gani tena?
Hapa niko na kwai huku ghetto huku.
Sawa, nini?
Sasa kuna nini hapa kati hapa kuna kiduka chako hiki. Hapa library nayo ndi nayo
Kwa kina Abdalla kule juu. Hapo.
Ndo nimekukosa pale ndi. Nikasema hapa hamna sasa wake kutoka kwake ndi.
Sawa, haina shida. Haina shida. Ndio hapa nilikuwa napandisha kwenye kiduka kile.
Sasa mwanangu kuna katatizo fulani hivi. Wewe unamjua mama nani huyu hapa na wewe?
Mama Ali.
Nakopesha mikopo na wewe.
Ukausha damu.
Baba sasa nimejikoroga pale nimechukua 300,000 nayo ndi na wewe.
Baba hatari hao.
Sasa kuna ile hela ya kulipa buku buku mbili buku tatu.
Sawa, haina shida.
Bwana si nimeferi kama wiki mbili hapo ndi. Wamekuja geta mbeba ile TV ile kubwa ile rafiki yangu ndi.
Yaani ile TV yako yote wamepeleka kwenye nani? Hao jamaa hawana huruma.
Iko kati hapo kwenye ofisi. Sasa nikaanza nimekutafuta ndi. Mimi sina hamna mshikaji mwingine anayeweza kunisaidia nayo ndi zaidi yako.
Najua lazima uje kwangu, mimi si ndo mwanao faida wauwe.
Ndio maana nimekufuata. Fanya mpango basi kaucha hiyo maliza mwanangu niende kati nikachukue TV yangu ile.
Kwa unahitaji 300,000. Sema nini Mwasopo? Acha nikae nifikirie namna ya kukusaidia.
Sasa wewe sikia nijipige pige nayo ndi naye hata kalaki kwanza niende nikatoa hiyo nani.
Acha nikae nikufikirie namna ya kukusaidia.
Unifikirie tena. Wewe sikia nipige kati yako basi mimi nikatoa neno gani?
Mwasopo, elewa jambo.
Naam.
Acha nikae nifikirie namna ya kukusaidia. Mbona uelewi?
Wawe. Wawe. Sasa hili tatizo mfano wa tatizo mshenzi nyoo. Kwangu huko.
DJ wewe. DJ wewe.
Kaka.
Mama mama mama.
Mbona umependeza hivi kaka?
DJ wewe. DJ wewe.
Hatari.
Niambie ndugu yangu.
Kaka safi.
Bwana nisikilize. Huu mguu ni wa kwangu, lakini huu mguu ni kama ni wa kwako.
Mguu wangu tena kwa wako au wako kwa wangu?
Huu mguu hapa huu mguu umeona huu? Huu mguu ni wa kwako, ingawa ni wa kwangu mimi.
Sawa. Sawa, haina shida.
Yaani nilikuwa nakuja kwako.
Sasa yani unakuja kwangu kivipi yani?
Ehe.
Yaani tutoke twende kutembea au unakujaje yani?
Nisikilize. Ndugu yangu, mimi hapo unavyoniona hapa nina shida. Alafu unajua wewe ni ndugu yangu wa kitambo sana. Si unamjua nani shemeji yako?
Sawa, namjua.
Anaumwa saizi, unaona saizi unavyoongea naye saizi. Yuko zake Muhimbili. Mwanangu ule mtoto, si unajua ule mwanangu mdogo ule.
Sawa, sawa.
Mwanangu anaumwa. Yuko nini Temeke, hospitali ya Temeke.
Kwa hiyo shemeji anaumwa, mtoto anaumwa, wote kwa pamoja.
Mtoto anaumwa. Wote wanafanyaje wanaumwa. Kwa hapo unavyoona ndugu yangu hapa, yani hapa mfukoni sina kitu. Umeona? Yani hamna chochote.
Hauna kitu.
Sina kitu. Yaani ndio maana nikaja ndugu yangu nikaja kwako. Yaani najua wewe ndio utakayenizika. Yaani udugu, yani urafiki wetu si kama ni udugu. Tunazikana.
Sasa Kitupe. Sawa.
Kweli natamani kukusaidia.
Ndio.
Ila acha nikae chini nifikirie namna ya kukusaidia.
Ukae chini ufikirie wakati mtu uko hospitalini.
Kitupe, acha nikae chini nifikirie namna ya kukusaidia.
Waue. Yaani ukae chini ufikirie wakati mtoto yuko hospitalini. Mama mtu yuko hospitalini tena ukae. Ah, nilikuwa naenda wapi? Ah, nilikuwa naenda huko.
Ndi.
Ya chapda kazi zote vipi ndi wewe?
Walete mwanangu.
Mwamba wewe, mwamba wewe. Kila siku kumekucha kwako niambie.
Uko mwanangu Kitupe wa faida.
Ah. Tuko tumestay hapa.
Vipi mwanangu?
Wa kausha.
Anakataa.
Kausha.
Sasa
Ah, mwanangu kwako kumewika kwako wewe.
sio navyo usitumie walizuia kwenu. Usitumie. Sasa mwanangu umerudi.
Niambie kaka.
Mimi sijua mwanaharakati. Sasa upata dili. Dili hili bwana nataka Mondi kanipa issue kwamba mimi nikaangalie movie, yani kanikaribisha kwake nikaangalie movie juu.
Na umetaja nani kwanza ndi?
Diamond.
Wewe nani bwana wewe walio na Mondi babu?
Yani sikiza.
Uniache kaka, niache kwanza kidogo kwanza ndio.
Yani kasema gorofa la juu sio la chini. La Mondi. Kwa hiyo
Au mwamba huu, mwamba huu naye huu. Ah, kaka niache kidogo kwanza ndi hapo.
nilikuwa nimekuja kuazima nguo Diamond.
Wewe na unasubiri nani amekuita?
Alafu mkuja kwa nini? Kwa zima nini?
Nguo kidogo, si unajua muonekano.
Hata mwanangu wewe.
Mwanangu.
Sasa mimi na muonekano gani?
Oya, oya mzee baba.
Sasa
Nilijua tu.
Umeona?
Huyo mtu nguo kinyama yani. Yaani nilijua.
Ah, ndio mama nigusa umenitonya.
mwanangu unanisaidia au inakuwa?
Awe mwamba niache kidogo kwanza ndi. Au umetisha.
Mwasopo.
Naam kaka.
Unanisaidia.
Mondi.
Mwasopo.
Mwanetwe, wewe si mmoja kwanza nguo?
Masopo.
Si ndio? Kausha baba.
Ah, we niache kidogo kaka.
Masopo. Masopo.
Kaka, naomba niache kidogo ndi. Ah, awe kiboko.
Mwanaume mzima kabisa unamzilia chakula mkeo, huoni hata aibu? Kama kimechelewa unashindwaje kwenda jikoni? Sweet honey, mnaendeleaje? Ndo nakatakata nyanya. Ah, we mimi nakata vitunguu sasa, tumalize haraka. Ndio ndoa zenyewe. Ndoa haijengwi na userious. Ndoa inajengwa na utani. Unapokwenda jikoni umeweka mkono kwenye bega lake. Sasa pole, inanukia. Na wewe. Yaani anajisikia raha. Toa li mkono lako, moyo na anasema liache hapo hapo. Anafurahi. Lakini wewe ukiwahi nyumbani mama anashituka. Maana kiwahi ni majanga.
Mwanamke ambaye ni bikira hajawahi kumwona mwanamume, siku ya kuolewa huwa anacheka, analia. Lakini na bwana na sasa ndio ameleta na mtindo wa kipumbafu. Yaani katikati ya harusi kijana anavua nini? Koti. Bibi harusi ndio anafanya nini? Anabeba koti. Labda sasa na hiki binti ni kikahaba. Kimo tu kanisani, lakini wanaume kishamaliza. Ndio maana hata kimwangalia, haleluya. Yaani kiko tu jicho gumu, utafikiri jicho la korongo. Yaani nakuta kimeshakuwa ni mpetu mpetu kupitiliza mpaka wachungaji, yani kiko. Wewe msichana haka kahuni alishajua, wameshaenda bichi koko, wamekaa wakagaragara kwenye mchanga.
Ah, DJ wewe. DJ wewe.
Kaka.
Mama mama mama.
Mbona umependeza hivi kaka?
DJ wewe. DJ wewe.
Hatari.
Ah, niambie ndugu yangu.
Kaka sawa.
Bwana nisikilize. Huu mguu ni wa kwangu, lakini huu mguu ni kama ni wa kwako.
Mguu wangu tena ukawa wako.
Huu mguu hapa huu mguu umeona huu?
Au tena ukawa wangu.
Huu mguu ni wa kwako.
Sawa.
Ingawa ni wa kwangu mimi.
Sawa, haina shida.
Yaani nilikuwa nakuja kwako.
Sasa yani unakuja kwangu kivipi yani? Yaani tutoke twende kutembea au unakujaje yani?
Nisikilize. Ndugu yangu mimi hapa unavyoniona hapa nina shida. Alafu unajua wewe ni ndugu yangu wa kitambo sana. Si unamjua nani shemeji yako?
Sawa, namjua.
Anaumwa saizi, saizi unavyoongea naye saizi. Yuko zake Muhimbili. Mwanangu ule mtoto, si unajua yule mwanangu mdogo yule.
Sawa, sawa.
Mwanangu anaumwa.
Yuko nini Temeke, hospitali ya Temeke.
Kwa hiyo shemeji anaumwa, mtoto anaumwa, wote kwa pamoja.
Mtoto anaumwa. Wote wanafanyaje wanaumwa. Kwa hapo unavyoona ndugu yangu hapa, yani hapa mfukoni sina kitu. Umeona? Yani hamna chochote.
Hauna kitu.
Sina kitu. Yaani ndio maana nikaja ndugu yangu, nikaja kwako. Yaani najua wewe ndio utakayenizika. Yaani udugu, yani urafiki wetu si kama ni udugu. Tunazikana.
Sasa Kitupe. Kweli natamani kukusaidia.
Ndio.
Ila acha nikae chini nifikirie namna ya kukusaidia.
Uketi tena ufikirie wakati mtu uko hospitalini.
Kitupe, acha nikae chini nifikirie namna ya kukusaidia.
DJ WAUWE.
Kitupe, elewa, acha nikae chini nitafakari namna ya kukusaidia.
DJ WAUWE. Yaani ukae tena ufikirie wakati mtoto yuko hospitalini. Mama mtu yuko hospitalini tena ukae. Nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda huko.
Wewe sina uko wendi huko na ndi. Uliko wendi huko. Uliko wendi huko.
Baba,
Uliko wendi huko nenda huko ndi. Vipi wewe?
kama kawa.
Baba, mwili umetakata.
Ela.
Mwili umekubali.
Ela.
Baba, naona shavu lile.
Safi.
Shingo ndo tuseme.
Hatari.
Niachie mwandugu yangu wangu. Ila mimi nimekonda ndi. Sasa mwanangu hapa ni hai hai. Nikasema mwanangu, nimekuja hapo kati hapo kuna kari napocheza ka draft pale.
Sawa.
Kijiweni.
Kwenye mti wa mwembe?
Hapo nimekuta ameua mtu pale ndi.
Kama
Kajikoroga sikai basi nikaiba simu sijui. Kuna ya.
mtaa wetu huu nao una matukio kibao kila siku mwanangu yanaendelea.
Hapa sio kushinda.
Na sio pa kushinda tena.
Defender.
Muda wote linaingia.
Sikuisa para para. Au tubakuboke nungu kwa sasa tubuke nungu hapa tuna ndugu kaka.
Ndani. Ndani. Hamna kusubiri.
Sasa nini tuachane nayo maana nina njaa sasa hizo ndi. Sababu nimetoka huku mwanangu wake. Tangu jana asubuhi nilivyogonga asubuhi ile. Asubuhi nilivyopiga ile miogo kwa Masaidi pale. Sijapiga chochote kile. Sasa ndi fanya hivi. Naka kama kadude kangu ako ndi aka. Sasa nikapush aka.
Sasa Mwasopo, acha nikae nifikirie namna ya kukusaidia. Si umenielewa? Hii si simu.
Nauza.
Acha nikae nifikirie namna ya kukusaidia.
Wewe una katigo pesa umefungua kule ndi na wewe.
Sawa. Acha nikae nifikirie namna ya kukusaidia kuuza simu. Uelewi nini kaka?
Unisaidie tena wewe.
Si unataka hela?
Shida yangu hela na wewe.
Na simu si unataka iuzwe?
Si ndio mpaka ndio maana nimekuletea mwanangu.
Sawa. Acha nikae nifikirie namna ya kukusaidia.
Wawe.
Kaka elewa, acha nikae tafakari namna ya kukusaidia.
Bei ya ulizi wawe wewe. Kakata bei ulizi. Ne, vyafu 3,000 tu anakata. Sio kwangu.
Shida. Renga vizuri tu. Shida iko wapi? Hapa. Kae kidogo, rudie tena. Maisha kusema hivyo.
Shida. Wewe njoo. Njoo kidogo.
Basi wewe itakuwa sio.
Njoo, wewe si unaona? Hii najitahidi kulenga hapa. Sawa, nachomeka shangaa. Kila kiweka inaweka pembeni, lakini mimi naona vizuri.
Sawa.
Sasa ukishika funguo chomeka. Hawa sikuelewi na wewe. Wewe si mzima.
Wapi hapa?
Ah, vizuri.
Sikia.
Akili wewe. Wewe shida eh? Wewe unajilenga hapa basi wewe si mzima.
Wapi hapa?
Eh. Wewe. Wewe. Oh.
Wewe tumaliza mstari au utakale?
Oh, sawa, wewe haina shida. Eh, kwa sio hapo wewe. Oh, uko vizuri kweli? Mbona kaa uoni? Mimi bora.
Mchanga huo.
Oh, mshanga. Naweza kaa au sukari.
Unaitikisa, usitikise niache kwanza, tarudi takamfurahia.
Shida yako nimejua. Wewe unatikisika mwenyewe. Sawa.
Oh, hapa.
Wewe unatikisika. Eh, hapo. Wewe unalenga. Wewe unaikosea.
Oh, si.
Asikia, lete funguo yangu toka.
Mpumbavu.
Oh, unahangaika tu kumbe hata mimi nafuu. Sasa kijana mdogo ana hewa.
Katika nchi hizo za Amerika ya Kusini, Amerika ya Kati, Mark Dacascos aliondoka kuelekea katika jiji moja kwenda kujifunza ujeshi, wanajeshi. Baada ya kuwa amehitimu mafunzo katika chuo hicho, aliondoka na alikuwa ametumwa na chuo kimoja ambacho ni Lincoln High School. Alikuwa ametumwa kwenda kujifunza mambo ya caretaker, hasa katika mashule yenye fujo. Siku hiyo na yeye alikuwa anarejea katika kijiji chake na aliwakuta kama kawaida wananchi katika sehemu hiyo wakicheza kangoma kao Paranawei. Mark Dacascos akiwa yeye ni mchezaji wa martial arts, alijifunza mipigo hii akiwa moja kwa moja katika nchi yake ya Amerika. Yeye na mwenzake Jet Li, ambaye kama mnavyojua Jet Li alizaliwa tarehe 26 Novemba Aprili mwaka 1968, Mark akiwa amezaliwa 64. Mark Dacascos yeye akiwa amezaliwa mwaka 1964, ilikuwa ni tarehe 26 Februari. Wote hao wawili wakiwa kwenye fani moja. Katika eneo na yeye aliamua kuingia kuonyesha kwamba na yeye bado alikuwa mkali katika Paranawei. Mchezo huo wa Paranawei katika Amerika ya Kusini, Amerika ya Kati, hauna tofauti kabisa na mchezo wa Kung Fu ambao mchezo wa mashariki ya mbali.
Askari wanababaika, askari mmoja anababaika. Oh, tayari. Sasa alianza kumkamata mmoja mmoja. Sigara yake bila kutoa. Walikuwa nane, akaweka sigara hapo. Unajua askari wa Vietnam huwa wapewe sigara wanapokuwa kwenye uwanja wa kivita. Kamoja kakaja kanafuza mpora mpora, kanacheki. Unajiachia kipisi hapa. Angalau nipige pafu moja. Ngoja nikichukue hapa nipige pafu moja. Pumbafu kuja huko. Pafu.
Akachukua sigara yake Samond na kurudisha tena mdomoni. Bado anaendelea jamaa hili linatafuta, utadhani inatafuta senene kwenye kichaka. Eti yuko kwenye uwanja wa kivita anatafuta huyo. Piga huyo akapigwa, piga ngumi kama na papa akadondoka chini. Sasa wewe sikumalizi, sikumalizi. Nakwambia nenda kawaeleze makamanda wako kwamba nakuja huko huko kambini. Sikuui. Nenda changanya matako uende zako. Jamaa likachanganya matako mbio.